Wamama nilisema kwa Senate wanazalia kwa barabara. Kwa nini? When our governor yeye mwenyewe ameenda Ulaya, alituambia alienda Ulaya, aliambia county secretary andike, na I'm coming with a law to prevent any executive from the president to the governor to ensure hawataruhusiwa kutoka nje kutafuta matibabu. Lazima watengeneze hospitali zetu ziwe capable ya kuwa treat. The minute ziko hiyo standard yao ya kuwa treat, it is the minute all of us will benefit. Lakini tukiwachilia pesa yote wanachukua, hawajali kuleta machines, hawajali ku ensure our hospitals are functional, ziko na equipment, the infrastructure is correct. Yani hawajali kwa sababu wao wanajua watachukua ndege waende Ulaya. Sasa lazima tuhakikishe hiyo law tutalete haitaruhusu watoke kwenda nje, watatibiwa hapa. Kwa hivyo kama Susan sasa angejua anaenda kutibiwa PGH, angekuwa ameweka zile mashine zote zinatakiwa kuwekwa huko, angekuwa ameweka madawa, angekuwa ameweka the best human resource wa health. Lakini saa hii yeye hajali, anajua atachukua ndege apande aende. Sasa that is one of the laws nitapeleka kwa Senate. Now all the senators say they are going to support me. We put that in forward so that we ensure our health sector imerudi pahali inatakikana. Ukiangalia health sector ya Nakuru, we were the best, top three in the country. Today we are last. So we don't allow continue this way. We must ensure our governor anafanya kazi ile inatakikana.